Mtazamaji wa Mwangaza Digital, tuko hapa lengo na dhumuni kuweza kufahamu vitu vingi vizuri ambavyo vinaendelea kuelekea maadhimisho ya kupiga vita matumizi, biashara za dawa za kulevya kwa ujumla wake. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, pembeni yangu hapa ninaye waraibu wa dawa hizi. Kubwa zaidi ni kufahamu na kujifunza vile vile safari yao ilikuwaje mpaka sasa hivi tuko nao pamoja, tunacheka wote na tunafanya shughuli zote za kujiingizia kipato na uchumi wetu kama Watanzania kwa ujumla wake. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Mbawala.
Asante, nimefurahi kukufahamu.
Asante, nashukuru.
Brother, karibu sana, unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Kwame Juma. Ni mkurugenzi wa mtandao watu wanaotumia dawa za kulevya nchini Tanzania.
Asante. Kabla sijazungumza na brother, naomba niende moja kwa moja kwa dada. Dada, safari yako ilikuwaje? Uliingiaje huku na ulitokaje? Karibu.
Asante. Mimi safari yangu ya utumiaji niliingizwa kwenye matumizi ya dawa za kulevya na marafiki zangu tu. Marafiki zangu ambao walikuwa wanatumia dawa za kulevya, na mimi nilianza kwa kutumia bangi. Lakini nilianza kutumia bangi, mwisho wa siku na wakawa wakaniekea heroin kwenye bangi, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mimi kutumia dawa za kulevya aina ya heroin.
Ulipokuwa unatumia, familia ilikuwa unaishi nayo vipi? Jamii ambayo inakuzunguka vile vile ulikuwa unaishi nayo vipi?
Kwa familia yangu ilinikataa kabisa. Ilinitenga, ilinikataa kabisa. Baba yangu alisema kabisa kwamba kwenye familia yangu sina mtoto ambaye anatumia dawa za kulevya. Na jamii pia ilinikataa, ilinitenga kwa sababu waliamini kwamba mtumiaji yeyote wa dawa za kulevya ni mwizi, anaiba, hawezi kumwacha sehemu yoyote akafanya jambo lolote, hawezi kuaminika. Yaani kwa hali hiyo ambayo nilikuwa nayo ya unyanyapaa ambayo nilikuwa napitia au naupata, ilinifanya mpaka nikatoroka nyumbani, nikaondoka nyumbani, nikawa naishi maisha ya kutangatanga, nikawa naishi maskani, nalala tu kwenye maskani. Nimekaa sana mimi beach, nimelala sana kwenye maboti kule. Kwa kule ndo maisha yangu yalikuwa yako kule. Naiba kule, tunafanya mambo ya kujiuza kule ili tupate pesa ya kwenda kuvuta unga, na maisha yangu yakawa yako huko.
Vitu gani ambavyo unajutia ambavyo anayekutazama wakati huu anaweza akajifunza hapo? Majuto gani? Vitu gani vibaya ambavyo kwenye hiyo safari hutokuja kuvisahau?
Vitu ambavyo navijutia kwenye maisha yangu, kwanza kabisa nilimpoteza mtoto wangu kwa matumizi ya dawa za kulevya. Hiko ndo kitu ambacho kwanza nakijutia na kinaniuma mpaka leo. Kwa sababu ukiwa mjamzito kama mwanamke na ukiwa una mimba, ukiwa unatumia dawa za kulevya, mtoto pia aliyekuwa tumboni anaathirika kwa ajili ya matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo hata ukijifungua yawezekana ukazaa mtoto mlemavu, inawezekana ukazaa mtoto ambaye amefia tumboni, inawezekana ukazaa mtoto pia ambaye yani ana matatizo kutokana na dawa za kulevya. Mimi nilijifungua kabisa mtoto lakini ya kudumu kwa ajili ya kupata ile ya rosto ambayo mimi nilikuwa natumia unga na yeye alipata ile ya rosto, lakini hakuweza kusurvive pia akafa. Kingine pia ambacho nakijutia mpaka sasa hivi, kauli ambayo baba yangu alinitamkia kipindi natumia heroin ya kunikataa kwamba mimi sio mtoto wake. Japokuwa mpaka sasa hivi nilivyoacha kutumia dawa za kulevya nimerudi kuwa kama mtoto wake ambaye alimtaka, mtoto wake yule ambaye alitaka kumuona, lakini bado ile kauli yake inazunguka kwenye akili yangu mpaka sasa hivi. Yani bado inaniumiza, japokuwa tumerudi kuwa wote, lakini ile kauli bado inaniumiza. Kingine pia muda mwingi tumepoteza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, vitu vingi sana tumeshindwa kuifanya kwenye matumizi ya dawa za kulevya hivyo.
Naam, tunajifunza, tunaelimika vile vile kupitia hili. Mkurugenzi, karibu. Taasisi yako ina mchango gani kwenye hili?
Asante sana. Kwanza taasisi yangu kwa kifupi inaundwa na watu ambao tulikuwa tumetumia dawa za kulevya. Na ndio maana inaitwa mtandao watu ambao wametumia dawa za kulevya nchini Tanzania. Na ina wanachama mbalimbali Tanzania nzima ambao walikuwa wametumia dawa za kulevya. Na wengine wapo ambao wameshaacha wanaendelea vizuri. Na wenzetu ambao bado wako mtaani tunawachukulia kama wanachama wa taasisi kwa sababu kwa mujibu wa malengo ya taasisi. Taasisi yetu mchango wetu mkubwa kwanza ni kuhakikisha kwanza inafanya kazi karibu sana na mamlaka za serikali ikiwemo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania, taasisi mbalimbali kama Taka AIDS, taasisi mbalimbali nyingine kwa mfano za polisi na taasisi nyingine. Mchango wetu mkubwa sisi ni kuhakikisha kwamba hawa waraibu ambao wanatumia dawa za kulevya bado wanafikiwa na huduma za matibabu, huduma za tiba, kwa maana huduma za upunguzaji madhara. Ninaposema huduma za upunguzaji madhara namaanisha huduma ya uwepo wa kliniki za methadone, Kwa hiyo nafanya mawasiliano na kufanya vikao na kufanya advocacy ambayo tunasema wachechemuzi, kuona serikali inasogeza huduma hizi ziwafikie karibu wa waraibu ili waweze kutoka katika tatizo la dawa za kulevya. Lakini jingine, kama taasisi tunafanya pia kazi mbalimbali za kisheria. Waraibu wa dawa za kulevya kwenye jamii wengi hawaaminiki na wanaonekana kwamba ni watu ambao wanafanya uhalifu. Lakini katika ukweli na uhalisia sio kwamba watu ambao wanafanya uhalifu, ila kwa sababu ya haiba yao jinsi inavyoonekana, akionekana jinsi mraibu wa dawa ya kulevya alivyo, anaonekana kwamba huyu ni mwizi. Kwa wengi wanakutana na vitendo vya kukamatwa na polisi, ingawa wanakamatwa katika sehemu za matumizi ya dawa za kulevya. Wanapopelekwa polisi, sisi kama taasisi tunahakikisha kufanya kazi na vyombo vya taasisi mbalimbali au asasi za kisheria kuona wanapokuwa katika vituo vya polisi pia wanapewa haki zao za msingi, ikiwamaanisha kupata dhamana ya kuwa kutoka katika kituo cha polisi. Lakini pia tunafanya huduma za kisheria na hizo asasi zingine kuhakikisha wanapewa haki zao za msingi kama binadamu wengine. Tumeona waraibu wengi kwa sababu kuwa wanatumia dawa ya zao kulevya, heroin, cocaine, basi anakosa hata haki zake za msingi, kwa mfano hata mirasi, anakosa haki za msingi kutambulika hata kwenye jamii. Kwa hiyo tunapambana pia kuona wanapata haki zake za msingi. Lakini la mwisho kabisa, pia sisi tunatoa elimu. Hatutaki watu waingie kwenye changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya. Tunataka hichi kizazi ambacho tunasema kina bahati sasa hivi elimu iko kubwa, tofauti na sisi enzi zetu wakati tunatumia elimu ilikuwa bado haiko kubwa, waone kwamba dawa za kulevya ni tatizo na waone kwamba hautakiwi kujaribu kutumia dawa za kulevya. Lakini pia waone kwamba kuingia kwenye changamoto ya dawa za kulevya kupona, nasema ni bahati sana. Kwa hiyo wasiweze kuingia. Lakini jingine kabisa la msingi ambalo pia tunafanya ni kuona jinsi gani waraibu wa dawa za kulevya ambao wako katika vituo hivi vya kliniki za methadone nchi nzima ambavyo vinasimamiwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania, sio waende tu kwenye tiba au waishie kwenye tiba. Wakitoka kwenye tiba waendelee kufanya nini? Kwa sababu familia haziwaamini, hazitaki kuwapa mitaji, vyombo vingine husika pia havitaki kuwapa mikopo kutokana na historia za maisha yao, hawezi kupata ajira kwa sababu ukiangalia matangazo yote ya kazi pia za serikali yanakuambia ukiwa umetumia dawa za kulevya hauna kigezo cha kuajiriwa. Ni kijana labda alitumia na miaka 15, amefikia miaka 22 ameacha. Amesoma labda na cheti chake cha fani fulani, lakini hawezi kuajiriwa tena serikalini kutokana na vikwazo vya matangazo ya serikali yanavyosema mtu yote yote alitumia dawa za kulevya haajiriwi. Kwa hiyo tunataka hawa watu waanzishiwe pia, tuseme tunataka shughuli za ujasiriamali. Umeelewa? Lakini pia nishukuru mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania. Imefanikiwa kuwapeleka waraibu wa dawa za kulevya kwenye vituo vya Mat Clinic kwenda kufanya mafunzo ya ufundi kwenye vyuo vya ufundi vya VETA. Na walienda kutokana na mtu chaguo la fani ambayo anataka kwenda kusomea. Kwa na wengine wapo ambao wameshahitimu mafunzo na wanaendelea kufanya kazi zao ambazo wamezisomea. Lakini la msingi tunaomba kwamba hawa waweze kuunda vikundi mbalimbali kupitia kwenye kliniki zao za mati, waweze kupata mikopo ya kuweza kufanya biashara, mikopo ya kuanzisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili ziweze kuwasaidia kuweza kurudisha maisha yao na kuendelea kupata kipato katika maisha yao.
Asante. Kabla sijarudi kwa dada, utuambie wewe ilikuwaje?
Mimi mwaka 95 naweza kusema niliingia katika matumizi ya dawa za kulevya, umeelewa? Ni kijana, nasema kijana maji ya moto, umeelewa? Ule nasema kutaka kufanya udadisi, umeelewa? Unayesikia bangi, umeelewa? Mara nyingi sana waraibu wa dawa za kulevya tunaanza katika matumizi ya bangi, alafu tunakwenda kwenye dawa nyingine za kulevya. Kwa hiyo matumizi ya bangi, lakini kafika sehemu kwamba bangi siwezi kuisikia katika hali ambayo nilikuwa nataka kuisikia, lakini katika kundi ambalo watu tulikuwa tunavuta nao, kuna wengine walikuwa wanatumia dawa za kulevya aina ya heroin. Kwa hiyo nikajikuta naingia katika dawa za kulevya za heroin nikiwa tangia shule ya sekondari, umeelewa? Na nikaendelea kutumia na nikapata madhara makubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo mara nyingi sana nasema kwamba ya nyuma alikuwa ameshapita na ni vidonda vikubwa sana kwangu mimi kama mraibu wa dawa za kulevya. Kwa sasa hivi na focus kuangalia mbele zaidi katika maisha yangu.
Haya yote ni katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya hapa nchini Tanzania, na ninazungumza na ndugu zangu ambao awali walikuwa na changamoto hiyo. Dada, uliwezaje kutoka na sasa hivi uko na afya na unaonekana mrembo kabisa?
Kuna mashirika ambayo yanapambana Kwa kuwasaidia waraibu wanaotumia dawa za kulevya wakizunguka maskani, wakizunguka kwenye majumba yao na kuwasaidia kuangalia namna gani jinsi wanaweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kuna taasisi ambayo ilikuwa inazunguka kule Temeke inaitwa MDM, ilikuwepo muda mrefu kidogo. Kwa hiyo katika kuzunguka kwao kwenye maskani ndo wakakutana na mimi. Walivyokutana na mimi wakanipa hamasa jinsi gani ya kuachana matumizi ya dawa za kulevya. Nikajiunda MAT Mwananyamala, nikanywa 2013, nikamaliza dawa 2016, na nashukuru Mungu nimegraduate 2016, na ninajivunia pia kwamba ni kuwa ni mwanamke wa kwanza Tanzania kumaliza methadone.
Neno lako la mwisho kwa wasichana ambao wanatutazama muda huu, kwa wanawake, kuna changamoto ulisema pale ya kupoteza mtoto na vitu vingine kadha wa kadha. Nasema hivyo kwa sababu kuna si, wazazi wanatofautiana kwenye ulezi. Kuna mzazi ambaye analea mtoto wake, kuja kumbaini mtoto kwamba tayari ameingia katika changamoto hiyo. Ukimuuliza mtoto muda gani, mtoto atakwambia labda nina miaka 2 au na miezi 6. Mzazi umembaini muda gani, anakwambia nimembaini jana. Hili lipoje kwako?
Sana sasa hivi watu wengi ambao wanatumia dawa za kulevya ni wale wanafunzi ambao wako maboarding huko, wako si kwenye mavyuo, kwenye yale mambo tu ya kuiga kwamba huyu mtu amekunywa pombe, huyu amekunywa mvuta sijui bangi, ushawishi ushawishi. Sasa mtu akishakuwa yuko boarding, yuko chuo, labda amekaa huko shule muda mrefu, akisharudi nyumbani inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kule na makundi wanashirikiana makundi makundi na nini na nini na nini, wanapokutana kila mtu anakuwa na tabia zake. Kwa hiyo mzazi inakuwa ngumu kumgundua, anakuja kumgundua baadaye, kumbe tayari alikuwa ameshaanza mapema kutumia dawa za kulevya. Na ndio maana tunakuwa tunaanza kutoa elimu kwenye mashule, kwa sababu huko ndo tunajua ndo chimbo linapoanzia watoto kuanza kutumia dawa za kulevya, kwa sababu hawana elimu yoyote inayohusiana na matumizi au madhara yatokanayo na dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio maana tunaanzia kwenye mashule kwa wale wanafunzi ambao wako chini zaidi kutoa elimu ya dawa za kulevya, mpaka tunakuja huku kwa watu wengine wa juu.
Sawa, tukamilishe mkurugenzi. Kwa yule mzazi ambaye amekata tamaa, amezila, amesema we sio mtoto wangu kabisa, we sikujui, we sio mwanafamilia, una neno gani la kumwambia?
Mimi kitu cha kwanza nachoweza kumwambia mzazi kwamba hakuna mtu kwamba ambaye alizaliwa kwanza akasema nitakuja kuwa mraibu wa dawa za kulevya. Wazazi wetu walituzaa, walitupa malezi mazuri, umeelewa? Ni changamoto ambazo zimekuja kutokea katikati ya maisha yetu. Kwa mimi neno langu kwa huyo mzazi ni kwamba tusimnyanyapae wala kumbagua mtu ambaye mwenye changamoto ya dawa za kulevya. Tiba zipo za methadone, tiba zipo za sober house ambazo hata sisi wenyewe tulipata ushawishi na tukwenda kupata tiba. Na siku ya leo tumekaa vizuri, tunalea watoto wetu, tuna maisha yetu, umeelewa? Na hatuko tena katika utegemezi wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Huwezi kujua huyu mtu akishapata tiba leo na kesho atakuwepo wapi. Umeelewa? Mimi sikujua kwamba leo ningekuja kuwa mkurugenzi wa mtandao huu katika maisha yangu, wala dada Grace hakujua kwamba labda angekuwa labda yeye ni community tulichiweka kwenye mashirika makubwa. Na sisi kama unavyotuona sasa hivi ni kwamba mashirika yote makubwa yanafanya kazi ya dawa za kulevya, na tuamini sisi kiutaalamu zaidi kuliko watu ambao wamesomea na hawajapitia kwenye matumizi. Hatusemi watu wapitie kwenye matumizi, lakini sisi tunaweza kutoa na mafunzo zaidi na tukamwelesha mraibu wa dawa za kulevya kwa urahisi zaidi, na tukawaambia wao mambo ya msingi pia wa mashirika makubwa nini kinachotakiwa kufanya kiufundi ili kuweza kuokoa vijana na janga dawa za kulevya. Kwa hiyo mzazi usimkatie tamaa, fikishe mtoto kwenye tiba ili aweze kupata tiba na anaweza kurudi kutimiza ndoto za maisha yake.
Usimkatie tamaa mtoto wako, usimdhihaki, usimpe laana, wanasema hivyo. Jua tu jinsi gani ya kumsaidia ili naye aweze kuwa kijana mzuri ambaye ataleta mchango kwa taifa hili. Bado tupo hapa na mengi mazuri tunayaangazia, na kadiri muda utakavyozidi kwenda ndivyo tutakavyozidi kukufahamisha kwa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Jakaya Convention. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, nashukuru sana.